Mtazamaji wa Fresh TV, tupo katika eneo la Mbuyuni. Eneo hili katika kituo cha mafuta ya tatizo la moto, ambapo gari inayokuwa inaleta fedha ama inatumika kubeba fedha ilikuwa imewaka moto, na juhudi za wananchi pamoja na huduma za zimamoto wameweza kufanikiwa kuzima moto. Na nyuma yangu unaweza ukaiona hiyo gari ikiwa lakini imeokolewa na watu mbalimbali walikuwa wameweza kusaidia. Kimsingi wananchi ndio ambao waliweza kufanya juhudi za awali kuweza kusaidia kuzima moto huu. Kakaangu, habari bwana?
Salama.
Unaweza kunihadithia au kutuelezea tukio hili lilikuwaje kwaje?
Da, tukio hili bwana bosi wangu limeanza kama siara. Umeanza kwanza moshi tu, yani ile kufuka kufuka kama siara, tumetoa msaada, tumejitahidi kuchukua maji, kumwaga kwenye gari, kuchukua mchanga, tumejitahidi kuzima. Umeona bwana, jitihada zetu ni kwamba yani kwa tukio hili sema kwa fire inabidi wawe wachangamfu, unajua? Sababu hii tukio limeanza kutokea muda, yani fire kama kupigiwa, yani mpaka dakika hiyo fire alikuwa ashafika na alikuwa ashazima ile tukio.
Nyuma yangu naona kuna hili gari ambalo linatumika kubeba fedha. Ndilo ambalo lilikuwa linaungua au chanzo kilikuwa ni nini mpaka gari nao likahusika kwenye tatizo hili?
Chanzo ilikuwa ni moshi, tumeanza kuona moshi ambao ukiwa unafuka. Baada ya kuona moshi sasa watu kufanya jitihada ya kuzima kama masaa masaa, mwisho siku tukaona moto. Baada ya kuona moto inabidi tuchukue maji sasa tuanze kumwaga. Baada ya kumwaga ndo shughuli yenyewe ndo hiyo, tumechukua mchanga wa watu tumeenda kumwaga, tumechukua maji huko tumeenda kutafuta huko, tumekuja kumwaga. Umeona bwana?
Na unasema kama zimamoto ingewahi kufika ili tukio lisingefika hivi.
Lisingefikia hatua hiyo. Lisingefika. Yaani
Kwa humo mzigo umeokolewa au mzigo bado umo?
sijajua kwamba mzigo umeokolewa au la. Sijajua kwa sababu jitihada na wenyewe wapo wahusika. Jeshi la polisi limetimia kwa ulinzi. Raia nao timamu kwa ulinzi wao, tunawashukuru.
Na ulikuwa kujitambulisha jina, wewe unaitwa nani?
Naitwa Erasto Nyoni.
Erasto Nyoni ni mmoja wa mashuhuda ambao walikuwepo kwenye eneo hili na ambao waliweza kutoa huduma za kuweza kuzima moto huu ambao ndio unaendelea kushakusha kwenye hili gari la kubeba fedha ambao limechana. Unavyoona uzio umepigwa ili kuzuia watu wasikaribie eneo hilo. Maana yake mzigo bado umo. Kitendo cha kuwekwa uzio hapo maana humu ndani mzigo bado umo. Ndugu yangu, habari gani?
Salama brother, shikamoo.
Marhaba, za kwako.
Kwema.
Hebu tupe kidogo tatizo lilivyokuwa hili.
Sisi tulikuwa katika maeneo kama haya hapa, ndio maeneo yetu ya shughuli. Dakika kama kadhaa tunaona moshi unafuka pale. Sisi tukasogea kwa kuangalia, tunaona ni gari hapo limepatwa na moto. Kwa tumeangalia pale watu wamejitahidi kufanya jitihada zao lakini imeshindikana. Ndo kama hivyo brother.
Okay.
Asante.
Ina mzigo haina mzigo?
Sijaweza kufahamu kwa sababu nilikuwa niko mbali.
Wewe uko mbali eh? Okay. Unaitwa nani?
Boniface.
Okay. Boniface naye ni shuhuda ambaye anaweza kutuambia kwamba juhudi za wananchi ndizo ambazo zimefanikisha kuweza kufanya moto ule usiweze kuwa mkubwa. Na kumbuka moto ulikuwa unawaka kwenye kituo cha mafuta, na kama usingedhibitiwa kwa haraka pengine sasa hivi tulikuwa tunazungumza menginevyo. Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Jafari Hussein.
Jafari Hussein. Jafari Hussein, unakaa wapi?
Mimi naishi Mtongani hapa.
Unaishi Mtongani. Unalielezaje hili tukio?
Mimi tukio mpaka mwenyewe nimeshangaa mimi. Sherehe yetu kungua ambayo ni jirani yetu. Na tunashukuru sana kupata wananchi kutusaidia na vijiko. Bwana.
Vijiko vilikuwa vinafanya kazi gani?
Kuzoa mchanga na kuweza kuzima.
Kuzoa mchanga na kwenda kuzima. Aha.
Bwana.
Asante sana. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika eneo hili la Mbuyuni kwenye kituo cha mafuta cha GBP, ambapo juhudi za wananchi zimefanikiwa kuokoa ama kuzuia moto huu usiweze kuwa mkubwa zaidi. Endelea kuwa kufuatilia Fresh TV Tanzania ama kusubscribe kama hujasubscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali.